Dozen Selection.
Ukipewa tuzo tatu za Malkia wa Nguvu, wapatie wanawake wako watatu, ungewapa akina nani?
Kwanza ningempa mamangu mzazi kwa sababu amenizaa, amezaa jembe. Lakini pia mama yangu huyu mlezi ningempa tuzo ya pili. Lakini mtu wa tatu ambaye ningempa tuzo, unajua huyu mtu mara nyingi huwa namuongea lakini namuongea juu juu, lakini ana nafasi kubwa sana kwangu na hata akae ajue, kwa sababu pia wakati pia nilikuwa na hard time yeye alikuwepo, watu wengine hawakuwepo. REYJONS. REYJONS yani amekuwa mtu ambaye sasa naweza kumwambia chochote nikiwa na shida, nikiwa na nini. Wakati fulani nilikuwa na shida sana, anatumia hela zilikuwa 10,000, 20,000. Je, bwana vipi, chukua hiyo nini. Sina hela nyingi ya kusaidia kufanya muziki, lakini naweza kutumia hela kula, hela kwenda studio na vitu kama hivyo. Umeona, yeye ndo alianza kupambania mambo ya Jay kupata digital platform zake nini nini, umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri ni mtu ambaye namheshimu sana, umeelewa? Namheshimu kama mtu ambaye kama mlezi kwenye muziki wangu, kwa sababu kuna wakati pia unakuwa hard time nini, lakini yeye yupo, umeelewa? Aliniandalia hadi show wakati fulani. Mimi ndo nikaja nikazingua nini ile kwamba sababu nisikutokea kwa sababu ya matatizo nini na vitu kama hivyo. Alikasirika lakini bado still akasamea, umeelewa? Kwa hiyo alikuwa so kipindi fulani alikuwa so mtu wa karibu sana na mimi tukiwa THT, lakini baada ya mzee kuondoka alikuwa ni mtu ambaye anaonyesha interest sana kwangu. Na kiukweli sio kama mtu ambaye amefaidika sana na mafanikio yangu, lakini imagine amenisaidia sana. Yaani sipendi sana mtu kumwambia mtu kwamba amenisaidia, kwa sababu mimi pia nafanya kazi, lakini imagine huyo anaweza kusema amenisaidia.
Safi sana.
Yeah, kwa hiyo naweza kumpa yeye hiyo tuzo ya tatu.
Nice.
Yeah.
Safi sana.